Madi, yupo wapi Ali?
Kiukweli bwana baba, mpaka sasa hivi sielewi Ali yuko wapi.
Amadi.
Naam.
Ali amefanya ubadhirifu. Ali ametoroka. Ali amekwenda duniani, ametoroka na pete ya majini, pete ya kasri nzima.
Ina maana Ali ameondoka na pete ya kasri. Sasa tutaiambia nini baba yetu kwa kasri mpaka dakika hii?
Hawezi kuelewa kirahisi. Watajua kabisa mkondo wetu wa Subiani tumefanya ubadhirifu sisi. Kumbe sio sisi, ni Ali. Itabidi tufanye kitu. Itabidi uende duniani ukamtafute Ali. Urudi na Ali au urudi na pete. Fanya kila hali urudi nayo pete, kwa maana ile pete inaweza chochote. Ile pete inaweza kubadilisha dunia ndani ya sekunde. Ile pete anaweza akazuru watu wasiokuwa na hatia. Namjua Ali akili yake hamsini majnun.
Mbona unanipa mtihani mzito na unajua kwamba sasa hivi sina. Pete anayo Ali, nifanyaje sasa huko duniani?
Sikiliza Madi. Nisikize. Nitakupa nguvu ya ziada. Mwanajini aishiwi. Mwanajini aishiwi nguvu. Nitakupa nguvu, nitakwenda kwa namna. Nisikilize Madi. Mwanajini aishiwi nguvu. Mwanajini mpambanaji. Mwanajini anapigana kwa panga. Mwanajini anapigana kwa mkono. Mwanajini anapigana kwa kichwa kama kondoo.
Samahani kaka, hivi ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali dadangu, na nimetokea kijijini, nimekuja hapa mjini na sina ndugu wala jamaa wala marafiki. Kwa hiyo naomba unisaidie dadangu.
Sasa kama huna ndugu ulimfuata nani huko?
Stori ndefu sana dadangu. Huku mjini nilimfuata ndugu yangu, lakini cha ajabu nimekutana na ndugu yangu kanikana kabisa, kanikataa. Kwa hiyo sina msaada dadangu, naomba unisaidie.
Pole.
Asante sana dadangu.
Kingine kuwa na amani, jisikie kama uko nyumbani kakangu, kuwa na amani kabisa. Karibu, tutaishi wote hapa, ondoa shaka.
Asante sana dadangu, unaonekana mkarimu sana.
Hamna, kawaida.
Nakushukuru. Samahani dadangu, hapa nilipo nina njaa, sijui unaweza ukanisaidia kidogo chakula, maana sijala.
Sawa, haina shida.
Asante, naomba unisaidie.
Sawa.
Ya wanajini, mwana jini ya makata wa makatan, ya Samsuri, Maimuna, Salman bin Daud, sogeni karibu tumtie nguvu Ahmad mwana wa majini jidika. Makata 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 ya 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 sam sam ya ya kata kata ya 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 Naam, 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 naam. Karibu, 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 sogeni karibu, wote, sogeni karibu, wakubwa, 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 wakubwa. Naam, naam, naam. Shukria, shukria Matasha, shukria, shukria Subyan, shukria, shukria Makatan, shukria, bora barik, bora barik.
Hivi binadamu mbona mna mambo ya ajabu sana? Hivi mnaweza kushindana nguvu na sisi? Na kinachokufanya unataka kukimbia ni nini? Eh? Wewe unaweza kunikimbia mimi wewe? Nisikilize wewe kiostazi. Najua kabisa katika mwili wako una kitu. Na hicho kitu ulichokuwa nacho katika mwili wako mimi naweza nikakutoa. Na nikikitoa uache umbea. Nisikilize wewe kiostazi. Na kuruhusu kwenda unaweza kwenda, ila uache umbea. Unanisikia?
Nimekuelewa. Simwambii mtu yoyote na pia kwa Mungu.
Ole wako utoe umbea, utanijua mimi ni nani.
Hiyo imeisha, mimi sisemi.
Khairun, umerudi? We Khairun.
Shoga yangu, wewe acha kumekucha hivyo.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante baba.
Safi, wewe kwa tikiti kae.
Niambie ndugu yangu.
Shoga yangu nimekuita hapa. Mwenzio nimejua na ugeni.
Ugeni?
Eh, ugeni.
Ugeni gani tena?
Kwenye pita pita zangu huko nimekutana na mkaka mmoja hivi. Yule mkaka baada ya kuongea naye kumchunguza, amesema amekuja mjini. Hana ndugu jamaa wala rafiki hapa ninavyokuambia.
Eh?
Kwa kweli anatia huruma. Nilikuwa sina jinsi ya kumsaidia. Ila nimekuta kama mtu wangu wa karibu unishauri.
Wewe wewe. Kujifanyaga maalum atakuja kukosti wewe. Hivi mtu unampokea kabisa, unasema kabisa kama hana ndugu hapa mjini. Alafu na umempokea. Hai. Mimi sina cha kuongea. Mgeni mwenyewe yuko wapi?
Naona sasa ametoka kidogo ameenda anatembea tembea, ila asubuhi kama dakika 5 nahisi atakuwa asharudi.
Katoka? Eh. Umesema ni mgeni. Sasa kaenda wapi?
Alikuwa tu hapa hapa karibu ananyosha nyosha miguu, sio amezunguka na nyuma huko, ila hajaenda mbali.
Nyosha miguu? Alafu ni mgeni. Wewe wewe. Haya. Mimi siongei mengi. Ngoja mimi niondoke, tarudi baadaye. Sio nitamkuta.
Na saizi dada zangu.
Salama.
Salama.
Tunaendeleaje?
Safi.
Emi, vipi?
Safi.
Nimetoka nyumbani kwako sasa hivi. Lakini bora nilivyokuona hapa njiani kwa sababu kule sijakukuta. Nimetoka kwako pale nimekuta ugeni. Lakini ule ugeni yani kila nikitazama katika macho yangu yule si binadamu wa kawaida nilikuta pale.
Eh?
Yule sio binadamu wa kawaida, yule ni jini.
Jini?
Ndio. Tena jini yenyewe anatoka katika majini, yani katika ukoo wa Subiani. Majini wazito. Ule wangu umetikisika. Kikubwa nilichokiona pale kuna balaa zito. Tena yupo mmoja kwao.
Emi, unaona ndugu yangu, nimeshakwambia usipokee watu sio wajua. Unaona sasa matatizo ndo yanaenda kuanza hivyo. Yaani ndo yanaanza matatizo. Unajifanyaga mama huruma eh? Haya. Lakini tufanye sasa hivi. Mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani.
Dada Jasmine, mimi sirudi nyumbani, twende kwako.
Eh? Nyumbani kwangu tena. Sikia nikwambie ndugu yangu. Matatizo sio kuyakimbia, bali ni kuyakabili. Tuondoke nyumbani. Shehe, tuondoke nyumbani.
Wapi?
Kwa Emi.
Hapana, hapana. Balalo nilikuta huko. Hapana. Mimi shehe madoa nayajua, lakini
tuondoke shehe.
Kwa kazi nilikuta huko. Hapana, nyinyi nendeni. Tutaonana tu.
Haya sawa. Haya, tuondoke.
Dada, karibuni. Mnaishia mbali. Mimi nilitoka kidogo nilikuwa nashonsha miguu, si unajua?
Siwezi kukusamehe kwa hili. Nyamazeni. Nawe Khairun, nyamaza.
Daeni. Ngoja mimi niondoke.
Mbona unahangaika hivyo?
Amna, unajua nimekumbuka kuna vitu sijaweka sawa kule nyumbani.
Sawa.
Ngoja nikaviweke safi alafu nitarudi.
Sawa.
Karibu dada.
Ah, asante. Eti kaka,
Naam.
eti wewe sio mtu wa kawaida.
Kwa nini unasema hivi?
Nimeuliza tu.
Mimi mbona mtu wa kawaida tu dada, tena binadamu wa kawaida kabisa. Labda wanakutisha kwa sababu ya hii pete.
Mbona wewe pete ya kawaida, kwa nini useme vizuri?
Basi ndio hivyo, mimi ni binadamu wa kawaida sana dada, wala usiniogope na wasikutishe. Haya dada, karibu, msosi nishatengeneza.
Sawa.
Haya basi tukale.
Nimerudi kwenye kasri yetu, nimemwona Khairun, lakini nilivyomsogelea mara ghafla akabadilika kwa valio ambalo ni hili hapa.
Ahmed,
Naam, naam.
Hiyo ni michezo. Nisikiliza Ahmed. Khairun pamoja na Ali wametoroka. Wamekwenda duniani. Tena wameondoka na pete. Ahmad, nguvu nimeshakupa. Unasubiri nini kwenda duniani ili urudi na pete?
Unasubiri nini ili
Unatakiwa uende duniani kwa haraka ili Ali na Khairun wasiharibu dunia.
uende duniani ili dunia.
Nisikilize Ahmad.
Naam, naam.
Wewe ndio mwana wa majini na
Naam.
kutegemea kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa kiasi
Nategemea kwamba ukienda duniani utarudi na pete na kila kitu kitakuwa sawa.
kwamba ukienda duniani
Nimekuelewa. Ngoja nifanye maandalizi baadaye kisha nielekee.
maandalizi.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema za huko?
Salama.
Karibu. Dada huyo. Kwema za huko?
Hauko safi sijui hapa.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu dada.
Leo tukae hapa maana kunikotoka ndugu yangu. Hapa nipo na sweti hatari.
Hey.
Ngoja ufanye tu tukae hapa.
Haya basi ngoja nichukue mkeka.
Haya poa.
Karibu dadangu.
Asante mdogo wangu.
Niambie.
Mwenzangu hapo unaponiona hapa nimetoka kwa Emi. Nilichokikuta kule, hey, Mungu ndo anajua.
Kuna nini?
Hivi unakumbuka nilikwambia kwa mdogo wangu hayo nikaondoka?
Ndio uliniambiaga.
Sasa nimeenda kwa Emi ndugu yangu. Nakutana vitu vya ajabu ajabu. Mara sio kapokea mgeni, mara sijui unamkumbuka yule Shegogo yule?
Ah, yule namkumbuka eh. Dada vipi tena?
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Nazungumza na wewe, nilikwambiaje? Nisikilize wewe. Sina shida na wewe na wala sijakufuata wewe. Ila nimemfuata huyu ambaye asiyeweza kukaa na siri.
We dada wewe. Mbona unajishika hapo vipi? Imekuwaje tena jamani? We dada wewe. Jamani.
Dada.
Mmeondoka kwenye kasri na pia mmetoroka na pete.
Sio mimi, ni Ali.
Ni Ali eh? Hivi mnaendekezaje hisia na wakati mshaambiwa nyinyi ndugu?
Sio mimi, ni Ali.
Oh. Ali yuko wapi? Ali mwenyewe yuko wapi? Hapa ni kwa nani hapa?
Hapa ni kwa binadamu.
Sasa mimi naondoka, ila nitarudia. Gogo.
Naam.
We Gogo.
Nakusikia kaka.
Nilikuambiaje na uliniahidi nini?
Nimekuahidi sitosema kwa mtu yoyote na sitotoa umbea.
Na iweje leo umesema na umeleta umbea?
Nisamehe kaka jini.
Siwezi kukusamehe kwa tukio ulilofanya leo. Siwezi kukusamehe.
Nisamehe kaka jini.
Hivi Ali, kwa nini unanyanyasa viumbe? Na kwa nini umetoroka na pete, na pete unatumia kwa ajili ya kunyanyasa viumbe? Wana makosa gani? Na pia kwa nini unaendekeza hisia na wakati ule ushaambiwa tokea muda ni ndugu yako? Eh? Ila tuachane na ya huko. Nimekuja kukuuliza kitu kimoja. Unairudisha ile pete ama uirudishi? Nisikilize. Kuanzia leo na sasa sihitaji unifuatilie katika anga zangu. Na ukiendelea kunifuatilia zaidi, bila hivyo hii pete inaanza na wewe. Kwa hiyo sihitaji unifuatilie. Ali, umenisahau siku hizi eh? Unataka nirudie nilikotoka kule mwanzoni, si ndio? Sasa nakuuliza tena kwa faida. Utairudisha ile pete ama uirudishi? Nasema hivi, sirudishi na sihitaji uniingilie katika anga zangu. Bila hivyo ukiendelea kunifuatilia, hii pete inaanza na wewe. Potea. Najua umenisahau Ali, ila nitafanya. Najua unatamba kwa muda huu kwa sababu pete unayo wewe. Mimi naondoka, ila nitakurudia.
Emi, habari yako?
Safi na mbili.
Safi kwema?
Kwema.
Mzima?
Safi, sijui wewe.
Safi. Umesikia Dajasi kilichomkuta?
Kimemkuta kitu gani tena?
Dajasi mwenzio bubu.
Bubu?
Eh, bubu. Ndio hivyo bubu, huyo mtu wako ulomweka nyumbani huyo ndo kaja pale, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili.
Mbona kama linakuwa tatizo hili?
Eh, tatizo lake sio dogo, ni kubwa. Nimemwacha nyumbani pale, sielewi hata nifanyeje, niko peke yangu, mama hayupo, baba hayupo. Sielewi hapa nilipo. Nakupa siku 2 umtoe huyo mtu wako, la sivyo nakushtaki naanzia kwa mjumbe mpaka kwa mwenyekiti.
Na mtaa mzima nitaeneza maneno. Yule ni dada yangu mimi, sio dada yako wewe.
Naomba kweli ndugu yangu usifanye kitu kama hicho. Kweli tena.
Mimi ndio nishakwambia huyo mtu wako aondoke, la sivyo naenda kukushtaki. Mimi nishamaliza, sina cha kuongea tena.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Wala msiniogope. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia binadamu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dada unaongea? Dada unaongea? Unaongea? Unaongea dada?
Sauti imetoka. Hadija, naongea kweli?
Sasa leo nakwambiaje, hiyo pete lazima uirudishe. Nisikilize. Pete kwa sasa siwezi kuirudisha. Ila endapo pale nimetimiza azima yangu, ndio labda naweza nikairudisha. Ila sio kwa sasa. Sasa subiri nikuonyeshe.
Unaniumiza.
Wewe si nilikuacha ndani? Vipi upo nje tena hapa?
Hapana. Mimi sio yule mwacha ndani. Mimi sio yule mshenzi mshenzi ambaye anaonea watu. Mimi ni mwema tu. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba hilo dumu ulihifadhi vizuri. Hilo sio dumu, huyo ni mtu.
Mtu? Unamaanisha nini wakati mimi naliona ni dumu hili?
Sasa mimi ndo nakwambia hilo sio dumu, huyo ni mtu. Ila naomba ulihifadhi vizuri. Naondoka, nitarudi na nitarudisha vile vile. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Usiniogope. Usiniogope. Mimi sio yule mshenzi mshenzi. Mimi ni Ahmadi yule Ali. Sasa nakuagiza ukaniletee ile pete. Ukishamaliza nitakurudisha duniani. Sawa? Khairun. Hivi unajua sasa hivi tuna vita kubwa dhidi ya yule jini mwekundu ambaye ni Ahmadi. Hivyo inabidi sisi kupambana naye kwa
Kwenye vita hii.
Lakini Ali, yule si nduguye?
Na hawezi kutushinda kamwe, hivyo inabidi kupambana naye. Tumeelewana?
Ndiyo, nimekuelewa.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hujanizoea tu hmm? Najua unawaza juu ya mdogo wako na najua unajiuliza nimejuaje, lakini mimi nimeingia katika fikra zako na ndio maana kila kitu mimi najua, ila ana kama siku 3 hivi atarejea, kwa sababu mpaka sasa hivi kazi nilompatia anakaribia kuikamilisha, ila baada ya siku 3 atarejea na utakuwa naye.
Sawa.
Umeelewa eh? Haya. Najua umekuja. Je, umekuja na mzigo wangu?
Ndiyo, nimekuja nao.
Sasa Ali umekwisha.
Kuanzia sasa wewe ni binadamu na kurudisha duniani. Amani! Ninachokitaka ni pete. Ah! Nataka hii. Hii huwezi kupata. Hii ni mali ya kasiri. Una jipya.